Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Leo ni siku nyingine, karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Niko na bwana hapa, utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana vitu fulani hivi ambavyo sio vya kawaida, lakini wamevipitia katika maisha yao, na sasa nafika wakati wanaamua kuviweka wazi, wanazungumza, wanashare na sisi walipitia nini, ili na sisi tuweze kujifunza na kujua kumbe kuna watu fulani waga kuna vitu vya aina fulani ambavyo waga wanavipitia. Niko na kijana hapa, mkasa wake pia kidogo sio wa kawaida. Kuna vitu fulani hivi vilitokea wakati akiwa anakuwa, ambako kuna masuala mengi sana ya ushirikina alipitia huko, ikaja ikampa ugumu yeye kumaliza elimu yake na ya sekondari, sijui msingi na vingine huko, ikabidi sasa aache. Lakini namna matukio ambavyo alikuwa anaenda, ilifika wakati akawa anatumika kichawi, yani kuna mtu ambaye anatumia madawa kumtumia huyu kijana ili kufanya matukio ya wizi na matukio mengine kama hayo. Kwa hiyo niko naye na nazungumza naye. Mambo vipi?
Bwana shwari.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Sylvester Richard. Yeah, nimetokea niko hapa hapa maeneo ya Bariadi. So ni matukio mbalimbali ambayo nimekutana nayo.
Sawa, sasa nafikiri tuanze mwanzo kwa maana ya tukio la kwanza kabisa kuanzia elimu yako ya maka uliniambia ulikuwa kutoka unakuwa, yani ulikuwa ni mwendelezo wa matukio. Ilianzaje kabisa mwanzoni?
Mwanzo kabisa kipindi kile nakuwa, baba alikuwa anaondoka anaenda maeneo ya Musoma, akirudi anarudi tuko pale nyumbani, lakini kuna matukio fulani yalikuwa yanatokea pale nyumbani, lakini matukio yenyewe yalikuwa sio mazuri.
Matukio gani?
Yani pale yani kulikuwepo na mama. Sasa mama alikuwa anatafuta mabinti wadogo wadogo, anatafuta mabinti wadogo wadogo. Wale mabinti, ina maana kama mwanaume anataka binti hapo kabisa hapo mwanzo na mpaka sasa kuja kufika maisha yangu kuharibika na kuwa kiasi hiki ambacho nipo. Baba na mama cha kwanza walitengana. Baada ya kutengana baba na mama, mimi na dadangu tukawa tumetenganishwa, mmoja ameenda kwa baba, mmoja ameenda kwa mama. Lakini sasa katika hayo yote shule na penyewe ikawa ni utata sana. Mimi nikachukuliwa nikapelekwa kijijini. Lakini ile baada ya kuchukuliwa kuna ugonjwa fulani ambao mimi ulinikuta. Ule ugonjwa kwa kweli hata mimi sijui kwamba ni ugonjwa gani.
Ulikuwaje?
Yani nilikuwa nikikaa nzi zinajaa kwenye masikio, mdomoni, kichwa kizima nzi zinajaa. Sasa mimi nilikuwa sitambui kwamba ni nini ambacho kinasababisha hizi nzi kwa nini zijae. Lakini macho akawa ananionyesha kwamba hii ni sehemu ni mbaya, si sehemu nzuri. Tumeishi pale, dadangu yuko kwa mama. Baada hapo mama akawa ametaka kunijia nikaishi kwake. Nimeenda, mama amefika pale kwa babu, lakini babu aliweza kunikatalia. Akasema kama huyu mtoto amewashinda kuwalea, mimi niacheni nikae naye. Maana mimi mpaka sasa hivi hapa alipofikia huyu mtoto angekuwa amekufa.
Babu huyo?
Babu huyo anasema kwamba huyu mtoto angekuwa amekufa, maana jinsi ambavyo umemleta hapa na ugonjwa ambao yuko nao, ukimchukua hapa pengine anaweza kaenda akapoteza maisha. Sasa sikujua kwamba babu, maana watu wazima wanaonaga mbali. Sikujua za kweli ningekufa, lakini sikujua. Ni jambo tu la kumwachia Mungu. Baada ya hapo mama akarudi kule kwake. Baada ya kurudi kule kwake, si mimi nikabaki na babu. Babu akawa ananifuatia maziwa. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nkololo, fuatia kule maziwa na baiskeli, niko pale naumwa kinyama, yani hata sijielewi kwamba naumwa nini, lakini ni ugonjwa tu ambao kwa kweli yani nitahamaki sana kwa watu, maana nilikuwa napelekwa hospital Sijulikani kwamba ni ugonjwa gani.
Ulikuwa uonekana?
Yani ugonjwa ulikuwa uonekani. Ulikuwa ukikaa kama hapo, nzi yani zenyewe tu zinakuja, zinaingia masikioni, kwenye mapua, kichwa kizima kinajaa nzi. Sasa nimekaa pale, tuko na babu, bibi naye alikuwepo. Pengine pale alikuwepo na baba zangu wadogo wawili, tulikuwa nao pale. Tumeishi pale, tumeishi, lakini shule kwangu ikawa ni ngumu sana. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa na akili, babu akasema huyu mtoto mwacheni asomee huku huku. Nikapelekwa shuleni. Nimepelekwa shuleni darasa la pili. Darasa la kwanza kabisa nakumbuka nikashika namba 2. Lakini tumekuja darasa la pili nikawa mtu wa 4. Darasa la tatu, yani akili yangu kwa kweli nilikuwa na akili nyingi kwa sababu yani ni basi tu nimekuja kujikuta naingia kwenye matatizo, shida. Nikawa maana kuna kuwepo na bibi pembeni pale. Yule bibi akawa ananituhumu kwamba mimi ni mwizi.
Huyo bibi ni jirani, ni ndugu yako, ni nani?
Huyo bibi. Yani yule bibi ni ndugu yangu. Niseme yani ni bibi mkubwa. Yani bibi mkubwa. Yule bibi yangu mimi ashafariki, lakini yule ni bibi mkubwa. Akawa ananituhumu kwamba mimi ni mwizi. Nikienda kwenye shamba lake kule unatolewa mnduki, wanakuja watu wamekodiwa kwa nende mkanikamatie huyo mtu, kwa nini anaiba? Na huku ni shamba la, yani ni shamba la bibi yangu.
Ni kweli ulikuwa unaiba?
Yani kiukweli ni kwamba kitu cha nyumbani si kwamba nilikuwa naiba. Maembe huwezi ukaiba. Maembe tena ulikuwa mti ilikuwa miti mingi karibia hekari nzima. Nilikuwa naenda mle nachuma maembe naenda shuleni. Nachuma maembe naenda shuleni. Lakini baada hapo nikawa nafuatwa, napigwa na watu kwamba mimi ni mwizi, nachukuliwa napelekwa kwa bibi, napigwa tena kwamba mimi ni mwizi. Lakini sasa nilikuwa najiuliza kwa nini nipigwe afu mimi na huku huyu ni bibi yangu ananipiga kisa ni nini? Sielewi. Tumeendelea. Mara nikawa najikuta tu ile usiku saa 6 nakuwa na mawazo ya kuiba. Naenda kwenye maduka ya watu. Ukifika kwenye maduka ya watu unaingia ndani ya duka.
Unaingiaje
Yaani kwenye duka si kwamba unabomoa. Yaani kama ni dirisha liko pembeni, ukishalishika tu ile dirisha unaweza ukapata balance ya kupenya ukaingia moja kwa moja kwenye dirisha. Nimeingia mle kwenye dirisha kwenye duka la watu, lakini nikachukua na nilichokuwa nakifuata ni chenyewe ni pipi tu.
hapo ukiwa na umri gani?
Hapo nilikuwa na miaka kama 9. Nilikuwa na miaka kama, maana ilikuwa kama 2000 na 2000 kama na 11.
2011.
Ya 2011.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Kwa sasa hivi na miaka 24.
Sasa ni hiyo ni nafikiri labda umekosea tu kidogo hapo, lakini 2011 kwa sasa hivi una 20 24, lazima itakuwa ni nyuma kidogo zaidi eh.
Ya, sasa nikawa nashindwa kuelewa. Na tu yani najikuta tu tena ikiwa ikifika usiku ndo matatizo yanazidi, yani kwenye kichwa changu najiuliza, wewe niende kwa fulani. Pale kuna kasichana pale. Ngoja niende kwa fulani. Nafika pale kwa yule fulani, Yani nafika naingia. Yani najikuta tu nimeshika mlango nimeingia mle ndani bila kubomoa wala nini. Kuna dada mmoja nilimfuata kumtongoza lakini akakataa. Sasa nikatumia ile mbinu ya kwenda usiku. Nilienda usiku kwenye saa 8 za usiku. Nikafika pale ile nashika tu mlango hivi nikaingia.
Unajua unapoelezea mazingira ya mlango mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Unashika unafungua, au ukishika tu mlango unafunguka, au ukishika unajikuta uko ndani
Yani ni kwamba, yani nilikuwa nikishika mlango nikiutikisa hivi unafunguka wenyewe.
hata kama umefungwa?
Yani hata kama umefungwa. Yani ukiushika hivi unausikia umefungwa, lakini baada hapo unakuja kujikuta tu mlango umefunguka. Nikaingia mle ndani. Nimeingia mle ndani, nikamkuta yule binti, nikawa namshikashika pale kitandani. Nimshikashika pale kitandani, yule binti akashtuka. Baada ya kushtuka mamake alikuwa hayupo. Yule binti aliposhtuka, "Hey, nani nani?" Mimi nikamwambia mimi fulani, kwani unijui?
Umeingia juu mnakuta nimeshafunga. Nikamwambia nimeingia. Umeingiaje? Ah, nimeingia tu. Wewe unataka ujue ili iweje? Ah, kwa umeingia unataka nini? Baada ya hapo kipindi kile tuko kwenye varangati, mamake akawa amekuja. Baada ya kuja mama pale, kiukweli ni kwamba ule mlango sikujua hata niliufunguaje. Sikujua, nilikuja kujikuta nimetoka kitandani, ile nafika kwenye mlango, hata nguvu sijui hata nilizipata wapi. Nikakuta nimeshapita kwenye ule mlango kwa kasi. Nikapita nikaenda. Ile naenda bahati mbaya nafika kule mbele karibia na shamba la bibi pale, nikakamatwa na watu. Kamatwa, kuna jamaa mmoja mweusi hivi akanikamata, nikapigwa sana, pigwa sana. Mimi nia yangu ilikuwa kwamba kwa hiyo siku ilikuwa sio kwamba kwenda kuiba. Nia yangu mimi ilikuwa ni kwenda kumbaka yule binti usiku.
Kwenda kumbaka.
Ya, kwenda kumbaka.
Ilikuwa ni akili ya kawaida au ilikuwa inachochewa na vitu?
Kwa kweli hii ilikuwa sio akili ya kawaida, yani ilikuwa kabisa, yani nilikuwa najikuta tu, yani nafikiria vitu vingine ambavyo hata havipo, yani vinaingia tu kwenye kichwa na vinaniforce nifanye hicho kitu. Lakini hicho kitu nilikuwa sina, yani kinaniforce nifanye, lakini kilikuwa hakiko sahihi.
Baada sasa ya kuwa watu wamekukamata
Baada ya kukamatwa nilipigwa sana, pigwa nikakanyagwa kanyagwa usiku, pigwa sana. Nilipopigwa nikapelekwa kwa babu asubuhi. Babu yangu ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Alikuwa mwenyekiti wa kijiji na mpaka sasa hivi nadhani ni mwenyekiti wa kijiji. Yeah, kwenye mwenyekiti wa kijiji, ina maana alikuwa anayamaliza maswala yeye mwenyewe. Anayamaliza. Nikaendaga kwenye duka. Baada ya hapo nikatumwa. Yaani zikaja tena nguvu. Ilikuwa ikifika kwenye saa 8 saa 6 ndo akili inaamka. Lakini mchana niko saa 8 ya usiku.
saa 8 ya saa ngapi? Ya usiku.
Yani najikuta akili imebadilika, lakini kwa mchana niko vizuri tu, yani hata akili yangu iko vizuri. Nikiwa darasani pengine mwalimu anakuwa anafundisha uoni, lakini hivyo unaona. Sasa tumekaa pale, tumekaa. Baada ya kuchukuliwa nikapelekwa kwa babu pale na wale watu walionikamata. Babu akamaliza. Nikasema Mungu hiki ni nini? Sikuelewa. Lakini baada hapo usiku nimelala tena, likaja tena wazo, nimevimba kabisa, nimepigwa, nimevimba mwili mzima, lakini likaja wazo, nenda kwa fulani. Sasa ni nini tena? Nenda kwa fulani. Yaani nasikia kama kuna kichochezi fulani, kama sauti inaniambia kwamba nenda kwa mtu fulani. Na mimi naamka usiku huo na kwamba nimepigwa, kwamba nimevimba, sijalishi kwamba nimevimba wala nini. Nanyanyuka naenda. Fika pale kwenye duka tena, yule mkaka yule nilikuwa namuibia sana. Nilikuwa nafika tu pale nazama naingia.
Ulikuwa unaingiaje?
Nilikuwa nafika tu pale nikishika kama ni dirisha naingia. Nilikuwa hata sijui kama naingia katika mazingira gani. Yeah. Sasa tumefika pale, nimefika pale nikaingia. Nimeingia kwenye, na ninachokifuata ni pipi tu. Nikafika nikachukua pipi nikaweka kwenye mfuko. Kesho yake nikaenda kugawa shuleni. Nimeenda kugawa shuleni. Baada hapo yule mwenye duka akapata taarifa. Nadhani aliyekuibia ni Sylvester. Yupo kule shuleni. Sasa mimi nikakutwa, nikakusanywa. Kusanywa nikashikwa. Nilitandikwa sana. Pigwa sana na sungusungu, pigwa sana. Akaja mjomba wangu anaitwa Benjamin. Anaye alinipiga sana. Alinipiga mno. Nikapelekwa kwa babu, nikalazwa na penyewe nikatandikwa sana. Nimepigwa. Ile usiku nikachukuliwa tena na sungusungu, nikapelekwa uwanjani. Nimepelekwa uwanjani, nimepigwa, matako yamevimba. Yaani hata kukaa nashindwa. Lakini usiku night ikifika, wazo linakuja.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Lakini mchana nakuwa sina mawazo hayo, lakini usiku ukifika ndo hivyo. Na nanyanyuka, nenda yaani naweza nikaamka nikaanza kuzurura tu. Yaani hata sijui, yaani nazurura tu yani. Nazurura, natembea, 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 nikichoka narudi. Nalala. Nikilala babu asubuhi anaamka na kuuliza uko umeenda wapi? Nilikuja kuangalia mko nyumba yako, ulikuwa umeenda wapi?
Na mimi nashindwa jinsi ya kujieleza. Naambia babu, mbona mimi nilikuwepo? Mbona ulikuwa haupo? Sasa tunakuwa tunabishana, lakini babu namwambia babu nilikuwepo. Unaona? Babu ananichapa. Akinichapa babu, baada ya hapo akajaga dada yangu kutoka kwa mama, tukawa tunaishi naye pale. Tumeishi naye pale. Nakumbuka siku moja nimelala. Katokea nyoka mweusi. Yaani ile naenda ile na ile, yani ile na, nimemaliza kula na babu pale, nikaenda kulala. Nimeenda kulala nashangaa nalalia nyoka mweusi.
Nalelea nyoka mweusi.
Nalalia nyoka mweusi. Kwa kumshika hivi kabisa ni nyoka mweusi, lakini nikija kumulika tochi sioni kitu. Naona kama hamna kila kitu. Nasema hiki ni nini? Babu, nimeona nyoka. Yuko wapi? Kwa babu anaamka na baba zangu wale wadogo. Tunaamka tunaenda tunaangalia nyoka, lakini hatuoni nyoka. Sasa tukasema hiki ni nini? Lala tu mjukuu wangu, nyie laleni, hamna shida. Nikasema basi kwa kuwa hamna kitu babu, ngoja sisi tulale. Lakini usiku sasa, ukifika tu usiku mawazo yanaanza kuja. Nenda kwa fulani kafanye hiki na hiki, na kweli ninaamka huo usiku, haijalishi kwamba nimepigwa nimevimba, hamna. Nafika nikafika kwenye duka la mtu mmoja anaitwa Daudi, yuko pale. Nikafika nikaingia. Fika nilikuwa nikifika ni hata sihangaiki, nikutikisa tu mlango unazama ndani. Na vitu nilivyokuwa navifuata si vitu vya gharama sana. Fuata vitu ambavyo ni bei rahisi pipi. Nachukua kama kawaida yangu shuleni. Wakajaga kanikamata, nikipigwa sana, kipigwa sana. Wakaja kanipeleka kwa yule bibi. Yule bibi akasema huyu mtoto, yule bibi sasa pembeni, yule jirani akasema kwamba huyu mtoto dawa yake akifa ndo itakuwa ni onyesho.
Jirani akasema hivyo.
Ni bi mkubwa anasema kwamba huyu akifa ndo itakuwa yani akifa ndo itakuwa ni hitimisho kabisa. Hata huyu mzee hutohangaika.
Unamwita bi mkubwa ni ndugu yako kivipi?
Yani ni bibi, maana bibi yangu mimi alifariki ila akabaki yeye.
Kwa wale bibi na bibi ni ndugu wale, mmoja mkubwa mmoja mdogo.
Ni ndugu, lakini ni wa mama mmoja. Akafa bibi yangu kipindi hicho, lakini ndo hivyo tena. Namshukuru Mungu kwa kuwa sisi bado tupo, tazidi kurekebisha maswala. Sasa tumekaa pale, tumekaa, lakini ukiangalia kadi ilivyokuwa ninavyoendelea kuishi, napigwa, nanyanyaswa, hata sielewi kisa ni nini. Wakija wageni kwa yule bibi pale, tunasogea, yule bibi anawaita, anaanza kuwafinya finya. Unaona? Nikitaka mama akija kutoka kule, nikitaka nimueleze mama, bibi anatuita pembeni, anaanza kutufinya finya. Mbavu nyie, kosa muongee, na anatufinya.
Msipate nafasi ya kuzungumza.
Yani tusizungumze ambacho kipo. Anatufinya. Sasa na sisi kwa kuwa tulikuwa wadogo, tulikuwa hatuwezi kujitetea kwamba ni kwa nini tunafinywa tusitoe taarifa. Basi ngoja tukae kimya. Kaa kimya pale. Lakini kadiri siku zinavyoendelea kwenda, napigwa, naumia sana. Yaani nikiagizwa sehemu usiku wa saa 8 nakuta nakamatwa njiani napigwa mpaka sungusungu wakakaa makini na mimi. Yaani kijiji kizima kikakaa makini na mimi kwamba huyu mtu kwa nini anakuwa hivi? Tumkamate. Tumkamate. Nikapelekwa usiku saa 6 za usiku kwenye uwanja wa mpira. Nikatandikwa na sungusungu, pigwa na sungusungu sana. Pigwa na sungusungu, matako akachanika. Matako alipochanika, kesho yake sikuenda shule. Life yangu ikawa mbaya. Elimu yangu nilikuwa nashika namba 1, namba 2, hamna kitu. Unaona? Ina maana elimu yangu ikawa mbovu kabisa. Nikawa na uwezo wa kufikiria na wenyewe ukawa unapotea. Nikiwaza yani asila ya kusoma inakuja.
Lakini yani hasira nakuwa nayo kabisa kusoma kwamba nisome na mimi. Wazazi wangu wako vibaya, mimi mwenyewe babu yangu naye yuko vibaya. Yani familia yangu kwa ufupi iko vibaya. Lakini yani inakuja ile force ya kusoma lakini inakatika. Yani unajikuta tu yani hata hamna unachokisoma. Nimeendelea na shule, maliza darasa la saba. Darasa la saba lenyewe nimemaliza kwa shida. Nikachukuliwa misho kutoka hapo nikapelekwa sehemu moja pale wanaita Sima. Nimetoka pale nimeenda pale Sima nimesoma. Baada ya kusoma ukorofi sasa. Ukao ukorofi, ukorofi, ukorofi. Wakabidi tena wanirudishe huku. Wamenirudisha huku. Nilipofika tena huku mawazo yangu ni yale yale hayabadiliki, lakini kwa kule mawazo yalikuwa yanabadilika. Fika kule mawazo yakawa ni yale yale. Kawa napigwa na naagizwa usiku, sijui kinachoniagiza nini.